Nini wanawake wengi hawafiki kileleni kwa urahisi? Nataka nikufundishe hichi kitu. Watu wengi wananipigia simu sana na kuniambia kwamba dokta, napata changamoto namna gani ya kuweza kumfikisha mke wangu kileleni ama kumfikisha mume wangu kileleni. Sasa watafiti na wataalamu wa sayansi ya mapenzi wamekuja na hii tafiti ambayo inaweza kukusaidia kwa wewe ambaye unapata changamoto pindi pale mke wako anapokuwa hafiki kileleni kwa haraka zaidi, ama anachelewa, ama muda mwingine hafiki kabisa. Katika sayansi ya mapenzi inaonyesha kwamba umbali kati ya kisimi na lile tundu la uke linapokuwa limezidi zaidi ya inchi 4, umbali ule kati ya tundu la kisimi na lile, umbali kati ya kisimi na tundu la uke linapokuwa limezidi kati ya inchi 3 mpaka 4, kuna uwezekano mkubwa huyu mwanamke akawa ni mtu ambaye anachelewa kufika kileleni. Hivyo basi, nini kifanyike pale ambapo utakapogundua kwamba mke wako, kuna uwezekano mkubwa mke wako naye ana shida kama hii pasipo wewe mwenyewe kujua. Sasa ukisema nikwambia kwamba uende ukachukue kipimo uanze kumpima, anaweza akajisikia vibaya. Ni vitu ambavyo sio vizuri kitaalamu. Ila sasa wewe mwanaume ambaye unatazama video hii katika channel hii pendwa kabisa ambayo inahusiana na mafundisho mbalimbali yanayohusu tendo la ndoa kisayansi zaidi, nini cha kuweza kufanya? Badala yake tumia mkao ambao utakurahisishia pindi unapokuwa umemwingilia huyu mwanamke, uweze kuwa unagusa kile kisimi kwa urahisi zaidi. Kuna tekniki ambayo inaitwa kitaalamu inaitwa coital alignment technique. Hii ni tekniki ambayo unaweza ukaitumia ambavyo ukaweza kugusa kisimi cha mwanamke pindi utakapokuwa unamuingilia katika uke wake. Hakikisha pindi unapokuwa unaingiza uume wako, basi unajivuta kwa mbele kidogo, ili mwisho wa siku uweze kuwa unagusa kile kisimi. Naomba niweze kutoa mfano kidogo. Nimekuwa nikitoa mfano muda mwingi sana ili mtu aweze kuwa anaelewa. Yaani kama huu ndio uke, huu ndio uke sasa, huu ndio uke na hiki ndio kisimi hapa juu. Unachotakiwa kufanya nini? Unapokuwa umeingiza, mwanaume ujisukume. Yaani uume wako unapokuwa unaingia, basi uhakikishe umegusa hichi kisimi hapa juu. Hii itakuwa ni rahisi sana kukusaidia wewe kuweza kumfikisha mwanamke kileleni kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo muda mwingine mikao unayokuwa unaitumia ile ingiza na toa, unatakiwa uhakikishe unapokuwa unaingiza inakuwa ni rahisi sana kuweza kugusa kile kisimi, ndipo mwanamke anaweza akafika kileleni kwa urahisi sana. Sasa endapo mke wako anapata wakati mgumu sana kuweza kufika kileleni, hakikisha unapokuwa umemwingilia mwanaume umegusa kidogo, umeenda kumjibinua kidogo kwa mbele, unapokuwa unamuingilia unakuwa unagusa kile kisimi chake ama kile kinembe chake, ili huyu mwanamke aweze kufika kileleni kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo kwa wewe mwanaume ambaye una changamoto namna gani ya kuweza kumfikisha mwanamke kileleni, kuna uwezekano mkubwa tundu lake kati ya kisimi na uke wake kukawa kuna distance kubwa sana. Sasa katika sayansi ya mapenzi, mwanamke ambaye ana umbali mrefu kati ya tundu lake la mkoa, tundu lake la uke na kisimi chake, wengi wao wanapata shida sana kuweza kufika kileleni. Nikushauri kuanzia sasa hivi, anza kutumia hiyo mbinu niliyokuelekeza, itakusaidia kwa kiwango kikubwa sana. Naitwa Dr. J, ni mtaalamu wa sayansi ya mapenzi. Napatikana katika mkoa wa Mbeya. Kwa wewe ambaye unahitaji kuwasiliana na mimi kwa huduma mbalimbali, namba yangu ya simu ni hii hapa, 0745 218 212. Naomba niweze kurudia 0745 218 212. Save namba yangu kama Dr. J, mtaalamu wa sayansi ya mapenzi, kisha nipigie niweze kukusaidia. Gharama ya ushauri na saa kuweza kuongea na mimi ni shilingi 5,000 tu kwa njia ya simu kwa wewe ambaye ulioko mbali. Kama unapatikana hapa mkoani Mbeya, basi nitembelee ofisini kwangu moja kwa moja Mbalizi Zedi, karibu na benki ya NMB Usongwe.
Nikutakie mchana mwema na Jumapili iliyo njema. Mungu akubariki sana.